Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na hii leo basi ningependa tuweze kusemezana kwa kiduchu tu katika andiko hii leo, na of course tumekuwa tukiangazia mengi. Kama uliweza kosa, tafuta pale kwenye YouTube utatupata pale moja kwa moja. Ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utatupata pale moja kwa moja. Na kwa leo basi nikawa na tafakari tu, kuna neno fulani likanijia tu mawazoni na nikawa natafakari tu, nahisi kwamba basi Mungu amekusudia tuweze kusemezana kuhusiana na neno hili. Naam, niruhusu nitakuwa nakupa vifungu kadhaa utajisomea kwa wakati wako, lakini niruhusu tusome kifungu kimoja hapa, Isaiah chapter 10 verse 27. Utaniruhusu nisome kwa Kiingereza, maana kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi. Kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi. Kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, mweke comment yako pale na click notification bell. Kuna alama kengele hapa kando, itakuwa vema zaidi na zaidi pale. Weka comment yako hapa chini, sema tu amen kama unazungumzia, au comment yoyote, maoni yoyote inakubalika pale. Naam, katika kitabu cha Isaya sura yake ya Isaya chapter 11, chapter 10 verse 27, Isaiah chapter 10 verse 27, Biblia inasema kwamba and it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. The yoke. Yani anasema kwamba it shall come to pass on that day. Na unaposoma pia utapata kwenye Biblia kwamba, niruhusu nisome andiko lingine moja hapa ambalo basi linazungumzia it shall come to pass, it came to pass. Naam, tumesoma Isaiah 10 verse 27. Niruhusu niende tu Matthew chapter, hapo ilikuwa ni Old Testament, twende New Testament kidogo. Matthew chapter 10, Mathayo, kwenye Biblia hii unajua Kiingereza hii nono. Matthew chapter 10, chapter 11 verse 1. Kwa hivyo naam, Matthew 11 verse 1. Biblia inasema vipi katika sura ya 11 mstari wake wa kwanza tu pale, chapter 11 verse 1. And it came to pass, maandiko yanasema, and it came to pass when Jesus had made an end of commanding his 12 disciples, he departed hence to teach and to preach in their cities. It came to pass. Kuna vitu vingi ambavyo si katika maisha it came to pass. Maandiko yanasema, labda nikupe tu maandiko utasoma kwa wakati wako. Utasoma pale wa Filipi 4 mstari wa 8, jisomee pia Mwanzo sura 4 mstari wa 8, vile vile pia Mwanzo 37 mstari wa 23, Second Chronicles chapter 20 verse 1. Utasoma maandiko hayo yote bila ongea kuhusu it came to pass. Naam. Napoangalia naangalia sehemu mbili kwamba ni kila ambacho kiliahidiwa, kila ambacho Mungu amekuahidi kinakuja kutimia. Na vile vile kwa upande wa pili pia nataka kuangalia kitu ambacho utapata kwamba katika maisha utapata ni kitu ambacho unapitia na kikakuja kupita. Mateso ambayo ulikuwa unapitia, the yoke ambayo ulikuwa umebeba, mzigo ambao ulikuwa umebeba unakuja kufika ukingoni. Na hisi kuzungumzia watu kama hao. Asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba and it came to pass. May it come to pass in your life. Kwamba kila ambacho umekuwa ukitamani, kila ambacho Mungu amekuahidi, maana ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Kuna wakati ambapo ulitolewa unabii kwamba utakuja kuwa mhubiri mkuu zaidi. Kuna wakati ulitolewa unabii utakuja kuwa kiongozi katika kampuni fulani. Kuna wakati ulitolewa unabii kwamba utakuwa mtu ambaye una watoto wengi na saa hizo huna mtoto. Kuna wakati ulitolewa unabii. Kuna wakati ambapo Mungu alikunenea kupitia kwa ndoto. Unajua kwamba amenena mengi yakitimia na amenena. Kuna kitu alikuonyesha. Na ukiangalia in reality ni kana kwamba hakiwezi timia, ni kana kwamba unaona ni kama ilikuwa ni kama si kweli. Lakini nahisi kuambia kwamba it will come to pass. Kila ambacho uliona, may it come to pass in your life, kikakuja kutimia katika maisha yako. Ile ndoto ambayo uliota, yale mambo ambayo ulidream kuhusu, kila ambacho ulifikiria utakuwa. You know, when you are growing up, ulikuwa unaulizwa when you will grow up, what would you like to be? Unafika mahali unasema, when I grow up, I would like to be. Na saa hizo wacha katika utoto wako, umefika mtu mzima na kuna kitu ambacho Bwana amekiweka ndani mwako. Kuna wengine ambao tuliongea kiutoto hatukujua, lakini kuna wengine ambao ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani mwetu. Kama ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yako, na unaangalia unaona unashindwa, what is happening?
Umesomea, umeenda mpaka ukasomea hicho kitu, umesomea theolojia, umesomea wanahabari, umesomea sijui wakili na kadhalika, but ni kama haitimii. May it come to pass in your life. May it come to pass in your life. I don't know ni nini, labda ni uongozi. Umefika mahali umekanyagiwa. Jana nilikuwa nakueleza kuhusiana na, nilikuwa namwangalia tu naibu wa rais Kindiki ambaye basi mwanzoni kulingana na mambo ilivyokuwa kwenye mtandao ilisemekana kutoka kwenye chama cha UDA na serikali kwa ujumla kwamba yule ambaye alikuwa amepita, yule ambaye watu walikuwa wamemchagua wengi wanasiasa katika kule kupiga kura, hakuwa yeye, yani alikuwa ni yeye, lakini rais kwa hekima yake akamchagua Rigathi Gachagua. Lakini mwishowe nafikiria labda naweza sema ni maombi ya Kindiki yamejibiwa, ama ni kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili. Maana mbona watu wengi wakampigia kura alafu haikutimia? Nikawa nahisi kwamba may it come to pass. I don't know. Sisemi kwamba namuunga mkono ama nampinga, lakini kile ambacho nataka nitoe tu pale kwamba nikawa naona ni mfano mzuri nipate kueleza, kutoa tu kama mfano kwamba amesubiri akangoja na likakuja kutimia. Nawe pia nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba may it come to pass. May that dream of yours come to pass. Regardless of upingamizi ambao umepingwa, regardless of mambo ambayo umepitia, may that dream that God has for you, may that thing come to pass in your life. May it come to pass in Jesus name. Na vile vile pia kwa upande mwingine, kuna mtu ambaye unapitia hali ngumu. Umefika mahali katika ndoa yako mambo yamekusonga. Umefika mahali katika huduma unafikiria kana kwamba utaacha huduma, usijui utarudi utafute kazi, uachane na mambo ya kuhubiri. Kuna mambo yamekusonga, kuna vitu vimekufinya. Unajiuliza, may that come to pass? Because what I know ni mapito tu. Ni mapito. Kiswahili inasema kwamba mapito, kumaanisha kwamba twapitia tu. We are just passing through. May that season come to an end. May that season come to an end in Jesus' name. Umefika mahali pako unajiuliza, did you make the right choice? The right choice of kuingia kwa huduma full time. The right choice of that wife that you married, you got married. The right choice of that husband you got married to. Unajiuliza, did I make the right choice? May that season come to an end. May it pass. May it come to pass. May it come to an end. Let me use that word. That is better. May it come to an end. And it came to pass kwamba kila ambacho alikuwa, we are just passing through. Inakuja kuisha, inakuja kufika ukingoni mwake, inakuja kufika mwisho wake. Whatever umekuwa ukifikiria kwamba haitawaisha, wache kapate kupita, maana ni mapito twapitia, wache kapate kupita na upate ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kuambia tu mtu kwamba and it came to pass. And when I remember the last time I checked katika maandiko ni kwamba tunatumikia Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Vile alivyokuwa pamoja nawe, yu pamoja nawe. Kwa Biblia amesema mara nyingi, and it came to pass. Number one, kila ambacho unapitia ambacho ni kigumu. Tumesoma katika andiko pale, ukisoma pale katika kitabu cha Isaiah 10:27, Biblia inaongea kuhusu that yoke. Hiyo burden ambayo umekuwa ukibeba, may it come to pass kwamba ikapate kupita, kwamba ukafike mahali hiyo burden ikaondolewe, ukafike mahali ukapate wepesi, ukafike mahali ukapate breakthrough katika mambo ya fedha, ukafike mahali kung'ang'ana kufike mwisho, ukafike mahali ambapo ndoa yake tulie, upate amani, ufike katika rest yako, kutulia kwako. May that season come in your life. Na katika second part tukasema kwamba may it come to pass. Whatever dream ambayo umekuwa nayo imeonekana kutotimia, may it come to pass, kwamba ikapata kutimia kwa jina la Yesu Kristo. So long as God liveth, mradi Mungu yungalipo, wacha akatimia hayo. Sijui ni kipi ambacho umetamani maishani mwako. Ulijiona kama uko kwa ndoa na watoto na saizi hakuna mtu amekuapproach, uko miaka 35, unashindwa mpaka lini? Ulijiona ukiwa kiongozi katika kampuni fulani, umewekwa katika kiongozi ukifanya vizuri, lakini sasa hivi hakuna dalili, umekanyagiwa kukanyagiwa, hata karibu nusu tu ufutwe kazi. Usikate tamaa. Wakati mambo yanasheki hivi, yakiharibika hivi, maji yakitibuliwa hivi, ndipo uponyaji basi umefika. Kwa hiyo basi ndipo kuinuliwa kwako kumefika. Usikate tamaa. Wacha kule kuyumbishwa kusibadilishe mawazo yako, kusifanye ukate tamaa, kusifanye ufike mahali uzimie katika imani, bali zidi kumwamini Mungu. Usibadilishe mwenendo wako, usicompromise maisha yako, bali simama imara. Mwambie Bwana, despite all that I'm going through, sita compromise at all at all. Na mkumbuka Ayubu kwenye Biblia, alifika mahali mpaka mke wake anamwambia, hey, kufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu aka maintain, akamwambia unaongea kama mmoja wapo wanawake wapumbavu. Maana aliona hapana, siwezi fanya hivyo, akaweka msimamo.
Na mwishowe alipata double portion. May that be your portion this morning. May you receive a double portion this morning. Whatever, double for your trouble. Kila ambacho amekupitishia, kila ambacho umepitia, kila ambacho umenyang'anywa nafasi yako, umenyang'anywa ndoa yako, umenyang'anywa mali yako mjane, umenyang'anywa kila ambacho you feel like ilikuwa ni cha kwako na Mungu alikuwa amekusudia kiwe chako, umenyang'anywa, umepokonywa, umepigwa ngeta. Usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe, akushindania katika kila jambo. Kwa hiyo basi, give up not. May it come to pass as you're becoming victorious in Jesus' name. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. May it come to pass in your life in Jesus' name. Amen. Iwapo ungependa kusemezana nami tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza nipigia, tusemezane, tutiane moyo, tuombe kwa pamoja ni 0722 24 39 49. Kumbuka pia hiyo nambari ukitaka kusupport huduma hii, ndio nambari unaweza katumia kusupport ministry hii, itakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. Zidi kusemezana nami pale, maoni yako yatume pale, na zaidi pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale, Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Subscribe, eh? Bye bye. God bless you. Na katika yote, may it come to pass in Jesus' name. Amen. Shalom. Subscribe and bye bye.